Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea ujuzi wa kutengeneza paprika. Mara nyingi ninapotumia paprika kwenye resipi zangu, wengi wanauliza paprika kitu gani, tutapata wapi paprika? Kwa hivyo yangu ilikuwa imekwisha, nikaona niwaonyeshe vipi naweza kutengeneza paprika nyumbani. Paprika hasa inatengenezwa na pilipili nyekundu ambazo zinaitwa red sweet chili peppers, ambazo hazina ukali wa aina yote, au pilipili boga kama ninavyotumia mimi, ama unaweza kuchanganya zote mbili. Kwa hivyo hapo kama mnavyoona, nasafisha na kukata pilipili boga zangu, na unaweza kuanika nje kwenye jua, au kama unayo dehydrator mashine unaweza kutumia, au unaweza kutumia oven kama ninavyofanya mimi. Na hapa mimi nilikuwa nataka kufanya smoky, yani kupata moshi moshi, lakini kama hutotaka kufanya moshi moshi basi hutofanya step hii. Kwa vile mimi nataka iwe na harufu ya moshi, nitaweka kwenye oven kwa moto wa juu tu pekee, ambao ni kiasi 400 au 200 Celsius, kiasi dakika 10 mpaka nipate kama hivi. Au pia unaweza kuchoma kwenye mkaa kama unataka. Baada hapo utaacha ipoe, kisha kupoa utakata vipande vyembamba vyembamba ili ipate kukauka kwa haraka. Kama unajua zuri, inaweza kuchukua siku 2 au siku 3 kukausha ili ziwe sio laini, ziwe crispy yani. Na kwa oven mimi nimeweka moto wa 140 Fahrenheit, yani 60 Celsius kwa kiasi masaa 5. Kwa hivyo unaona nazipanga hapo vizuri. Kwa vile nimezikata ndogo ndogo imechukua muda, lakini ndo kama mnavyoona. Na ukiwa unaweka kwenye oven, utalifungua kidogo oven lako ili usipate ule unyenyekevu na mvuke mvuke ndani, kiasi masaa 4 au 6, inategemea na oven lako. Mimi nimeweka masaa 5 na kwa kweli sikupata za kuridhisha, lakini nilikuwa nimeshachoka tena. Kama hivyo, alafu sitakuwa tayari kuzisaga. Na wakati wa kusaga utatumia blender kavu, yani blender ya kutumia kusagia masala au kusagia kahawa, mara nyingi unatumia. Na uweke kidogo tu, usiweke nyingi. Mimi nimeweka zote na ilinipa tabu kidogo kwa sababu zote kuzisaga imechukua muda, na ukichukua muda hicho kifaa kimefanya moto moto, kwa hivyo zimefanya kama jasho jasho, haukuwa ule unga mlaini kama nilivyotaka. Lakini imekuwa nzuri na inanukia vizuri sana. Na kwa hivyo wakati mwingine ukiona nimetumia paprika kwenye resipi zangu, ujue paprika inatengenezwa namna hii. Asanteni sana kwa kuwa nami, na nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru sana kwa kuwa nami kwa mwaka mzima, japo kuwa sijakuleteeni video kama nilivyopenda, lakini inshallah mwaka ujao tutarudi kama kawaida, tutarudi na content nzuri inshallah. Nawatakia kila la kheri kwenye mwaka ujao, na asanteni sana, karibuni tena.